Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu. Kama kawaida katika channel yetu huwa tunafundishana kuhusiana na mambo ya cryptocurrency. Sasa somo letu la leo ambalo tunaenda kulisoma hapa linahusiana na maswala ya withdraw. Tunataka withdraw kutoka Binance kuleta, tuna withdraw kutoka Binance kuleta kwenye Bybit. Kuna USDT kidogo ninazo kule kwenye wallet yangu ya Binance, kwenye spot wallet, nataka nizitoe kule nizilete huku. Ila kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni katika hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kwa kufanya hivyo, kisha alama ya kengele, kisha neno all. Baada ya hapo, maana yake utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiweka kwenye hii channel. Na pia kama wewe tayari umesha subscribe, basi haya masomo kama ninafundisha yanaongeza thamani yoyote kwenye uelewa wako, basi usisahau kubonyeza dole gumba. Ila pia nimekuja kugundua kwamba kuna baadhi ya watu wanaangalia tu lakini hawasubscribe. Nyinyi mnaofanya hivyo kwa kweli mnanikatisha tamaa, mnanishusha. Tafadhali wakati umeingia tu kwenye channel yangu, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele, kisha baada ya hapo unabonyeza neno all. Manake kwa kufanya hivi utakuwa unapata notification ya kila video mpya ninayokuwa ninaiweka kwenye channel, na pia subscriber wanapokuwa wanaongezeka kwenye channel yangu, basi naweza nikaingia katika category ya kwanza kulipwa na hawa watu wa YouTube. Mpaka sasa hivi hapa bado channel yangu bado haijakuwa monetized, maanake sipati chochote. Kwa hiyo ninachofanya hapa ni mimi tu kutoa pesa yangu kununua bando na nini, lakini hakuna, hii channel hainilipi, bali ndo inazidi kunitafuna, kwa maana ya kwamba kile ninachokipata basi ndo nitoe niweze kuweka humu ili niweze kuweka bando kwa ajili ya kuandaa video kama hizi. Kwa hiyo nyinyi ambao mnakuwa msubscribe ndo mnakuwa mnaniangusha, kwa sababu nitashindwa kufika lile lengo la kuanza kulipwa na watu wa YouTube ili niweze kuwa na channel iweze kujiendesha yenyewe kupitia pesa ambazo inakuwa inaziingiza. Lakini sasa wewe unapoangalia tu alafu subscribe wala ushare kwa magrupu na nini, basi unakuwa unanikatisha tamaa, kwa sababu kuna wakati na mimi mwenyewe wakati mwingine nakuwa sina pesa na hakuna mtu ambaye ananisaidia kunipa pesa ya kusema bana, tuna kutokana na masomo mazuri haya ambayo unayafundisha, basi angalau chukua hii hela ya bando na nini uzidi kutufundisha. Hakuna mtu, watu wanasoma tu wanapongeza bana, video nzuri mashallah, tunaelewa na nini, lakini hakuna mtu yoyote anayenichangia. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe nipambane. Kwa hiyo sasa ndo maana ombi langu kwenu nyinyi kama viewers, naomba msubscribe, kwa sababu kwa kusubscribe na kwa kuangalia hizi video mara kwa mara na kwa kushare kwa magrupu yenu, kushare kwa watu wengine, basi itasaidia hii channel iweze kukua kwa haraka na mimi iweze kujiendesha yenyewe, kwa sababu inahitaji budget ya kuweza kujiendesha kwa kununua bando la kuweka kama hivi, kuupload video kwenye YouTube unatumia bando na kadhalika. Kwa hiyo vile vile hii ni gharama kwangu. Kwa hiyo maana kama mtakuwa msubscribe, itafikia siku za mbele kama nitakosa pesa, mtashindwa kupata masomo kiurahisi. Unaona? Kwa hiyo hicho ndicho ninachowaomba, tafadhalini msisahau kusubscribe. Sasa somo letu la leo ambalo tunaenda kujifunza hapa kama mnavyoona nipo katika exchange yangu ya Bybit. Kama nilivyowaambia, hii ni exchange nzuri sana, Bybit exchange, kwa ajili ya kufanya trading, kwa ajili ya kununua crypto za kuhold, kwa ajili ya kufanya kama vile unavyofanya kwenye exchange nyingine ilivyo kwenye Binance na nini, hata huku nako kwenye Bybit ni hivyo hivyo. Sasa leo ninataka kudeposit kwenye hii exchange yangu, kuna vidola kidogo vipo kule kwenye Binance, nataka nivilete huku. Sasa kitu cha kwanza unapotaka kudeposit, utakuja hii sehemu ilikoandikwa asset hapa. Hapa utakuja sehemu hii ilikoandikwa asset. Hapa ndipo utakapokuja kucopy deposit address. Nataka ni copy deposit address hapa. Kwa hiyo nikibofya hii itafunguka kama hivi. Ikishafunguka nitakuja sehemu hii Nitakuja sehemu hii. Kwa hiyo somo letu la leo linahusu jinsi ya kudeposit kwenye Bybit Exchange kutoka Binance. Tuna deposit USDT kutoka Binance kuleta kwenye Bybit kwa ajili ya kufanya trading na mambo mengine. Kwa hiyo utakuja kubofya hii hapa nini deposit. Kwa hiyo ukibofya deposit hapo itafunguka. Ikishafunguka itafunguka, wananiambia una deposit nini. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya mimi, niliwaambia njia nzuri ya kudeposit hapa kwenye ile video jinsi ya kutumia ni hii sehemu ambayo inasema deposit crypto. Hii hapa crypto network, umeona eh? Hapo deposit crypto. Kwa hiyo nabofya hapo. Nikishabofya hapo, ninachotaka kudeposit hapa ni USDT. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja kuchagua pale USDT. Kama USDT ingekuwa haipo basi ingebidi ni search pale juu, lakini kwa vile ipo hapo basi naichukua tu yenyewe naibofya. Nikishaibofya namna hiyo itafunguka wallet address ya USDT. Wataniambia nichague network. Hapa sasa nachagua network. Network gani? Kule kwenye Binance ninazotaka kudeposit ziko chini ya $10, kwa sababu network nyingi unapotoa kutoka kwenye Binance wanataka minimum withdraw iwe ni $10. Umeona, $10, lakini kuna baadhi ya network nyingine unaweza uka withdraw hata chini ya $10. Yaani sio lazima uwe na $10 ndio uweze ku withdraw kutoka kwenye Binance kuleta kwenye exchange nyingine au kwenye wallet nyingine. Cha msingi tu uangalie network gani inakuwa na minimum ndogo ya kuweza ku withdraw. Kwa hiyo nilivyoangafanya uchunguzi wangu nimegundua blockchain hii au network hii ya Arbitrum One, hii Arbitrum One inakuwa na minimum withdraw ndogo hata kwenye Binance Exchange, na pia makato yake ni madogo sana, wanakata 0.17. Kwa hiyo nitabofya hii kwa ajili ya kukopi address ya USDT lakini katika network ya Arbitrum One kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hapa ninabofya namna hii, imeshaikopi. Kwa hiyo nikishaikopi hapo natoka sasa, naenda kwenye exchange yangu ya nini, ya Binance. Hapa ndo niko kwenye Binance, subiri ifunguke. Hapa ipo kwenye Binance Exchange, nasubiria ifunguke ili sasa niweze kwenda withdraw kutoka kwenye Binance Exchange kupeleka kwenye Bybit Exchange. Kama ya masomo yanaongeza thamani yoyote, basi usisahau kubonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umelike. Kwa hiyo tusubirie Binance hapa ifunguke ili niweze sasa withdraw kutoka Binance nipeleke Bybit. Binance hiyo inafunguka namna hiyo, ngoja tuone. Kwa hiyo ikishafunguka hapa Binance, nitakachofanya mimi nitakuja hiyo sehemu, kwa sababu USDT zangu zipo kwenye spot. Kwa hiyo nitaenda pale kwenye spot wallet. Ngoja kwanza ifunguke. Naona mtandao nao kidogo unacheza. Kwa hiyo hapa sasa ukisha Binance imeshafunguka, kwa hiyo nitakachofanya nitakuja sehemu hii ambako imeandikwa wallet hapa. Hapa kwenye wallet nimebofya. Nikishabofya, kwa sababu USDT zipo kwenye spot wallet, kwa hiyo nitakachofanya hapa nitabofya spot. Nikishabofya spot nafunguka kama hivyo. Ikishafunguka nitakuja kuziona hizi ndo USDT ninazotaka kuzi withdraw hizi hapa. Kwa hiyo nitakachofanya hapa nitabofya withdraw. Kumbuka natoa USDT kutoka kwenye Binance napeleka kwenye Bybit. Kwa hiyo nitabofya hiyo neno withdraw hapo. Kwa hiyo nikibofya withdraw kama hivi, itafunguka uwanja wa withdraw. Kwa hiyo nitakachofanya hapa Coin list, unataka ku withdraw coin gani? Nabofya hiyo USDT. Wataniuliza unachagua ipi, nasema hapa send by crypto network, hii hapa send by crypto network. Kwa hiyo nabofya hapo, nikibofya namna hiyo inafunguka. Sasa hapa nitakachofanya nitakuja kupaste ile deposit address ile niliyoikopi kule kutoka kwenye Bybit. Nitakuja nitabofya namna hiyo, alafu nitabofya neno paste tayari. Hapa sasa nitachagua network. Sasa hapa kwenye network unaona kwenye kila network kuna kiasi chake, kuna makato na kiasi cha chini kutoa. Kwa mfano kama kwenye network hii hapa ya BNB Smart Chain BEP20, fee wanakata 0.33 lakini kiasi cha chini kutoa lazima uwe na dola 10. Kwenye Polygon wanakata fee 0.2 lakini kiasi cha chini dola 10. Umeona? Kwenye Ethereum hivyo wanakata 5 lakini kiasi cha chini dola 10. Umeona? Kwenye Avax Chain wanakata dola 0.13 kiasi cha chini, umeona? Wanakata 0.26, umeona 0.26. Kwa hiyo umeona wanakata 1.3, wanakata 0.6. Ukija angalia kwenye Arbitrum 1, umeona Arbitrum 1 wanakata 0.17, kiasi cha chini kutoa minimum ni 0.34. Umeona? Kwenye Optimism wanakata 1.4, kiasi cha chini kutoa 2.28. Kwa hiyo unaangalia zile ambazo umeona ambazo zinakuwa na kiasi kidogo cha BNB ambacho wanakata kiasi kidogo, wanakata kiasi kidogo. Kwa mfano kama hapa nimeona kiasi cha chini kabisa cha kutoa kwenye ile, ukirudi hapa kwenye hii hapa Optimism, umeona hiki Optimism hii wanakata kidogo kabisa, umeona. Ngoja ni withdraw kupitia hii, wanakata fee ni 1.0.14, alafu minimum withdraw ni 2.8. Sasa ngoja nifanye hapa niweke network Optimism, alafu hapa nikabadilisha ile withdraw address ile na naenda kutoa hii na narudi pale kwenye Bybit nitachagua tena nani, nakuja hapa kwenye Bybit iko wapi? Oh, Bybit nilikata tena. Oh, ngoja nikaifungue. Ngoja nifungue Bybit hapo. Nataka nibadilishe network, nichukue yenye makato madogo, nichukue ile ambayo ni ya Optimism, nichukue ile network address ya Optimism. Kwa hapa nafungua Bybit ili ifunguke, ikishafunguka niweze kucopy ile network ya address ya Optimism. Ngoja kwanza ifunguke Bybit. Kwa hiyo kuna makato, kuna network nyingine zina makato madogo. Cha msingi kuhakikisha kujua kwamba je, kwenye hiyo exchange ambayo unataka ku withdraw, je, hiyo network ipo? Kama ipo basi inakuwa bien, inakuwa vizuri. Kwa hiyo ngoja tuangalie, tufungue Bybit hapa ifunguke. Kwa hiyo hapa Bybit ishafunguka. Nitakachofanya nitakuja hapa sehemu ambako unaona hapa walikoandika wallet, hapa walikoandika asset, nitabofya hapo. Nikishabofya nitaenda kwenye spot, nitaenda kwenye kudeposit ili nikakopi deposit address ya Optimism kwa sababu nimeona ina makato madogo zaidi na kiasi chake cha chini na kiasi cha chini kutoa ni kidogo zaidi. Umeona? Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja nitabofya deposit. Nikishabofya deposit nitaenda kuchagua deposit crypto. Nabofya ile kama mwanzo tunabofya deposit crypto, lakini hapa ninachofanya naenda kubadilisha ile address pale, kwa sababu mwanzo ni copy ya Arbitrum 1, Arbitrum 1. Sasa nabofya, nataka nichukue ya Optimism. Unaona, ngoja ifunguke. Optimism ipo hii hapa. Unaona Optimism ipo. Kwa hiyo nitakachofanya na copy hiyo Optimism. Nikisha copy natoka hapa sasa, narudi kule kwenye Binance hapo. Ngoja ifunguke kidogo ili nikakopi pale. Binance hapo ishafunguka. Kwa hiyo hapa ninachofanya sasa na copy ile address Ya Optimism na bofya hapo, hiyo hapo. Alafu hapa na copy na naenda kuchagua network. Network yangu naitaka hapa ni ile ya Optimism, ngoja tubofye hapo. Choose network, nachagua. Naenda kuchagua ya nini? Optimism hii hapa. Kwa hiyo nikishaweka hapo, hapa naweka maximum, umeona? Kwa hiyo kiasi cha USDT ambacho kitaenda kule ni hiki hapa. Kwa hiyo nitabofya withdraw na confirm. Hapo watanileta sehemu ambazo natakiwa ni copy code kwa ajili ya kutuma, kwa ajili ya withdraw iweze kufanyika. Kwa hiyo ni kitu cha haraka tu hapa, ngoja tu ifunguke hapo. Hapo watasend kodi kwenye Google Authenticator na kwenye email. Ngoja sasa nifanye hivyo vitu fast. Kwa hiyo nakuja hapa na copy code ya Binance na iplace kama hivi kwenye Google Authenticator, alafu nakuja na paste huku. Ngoja kwanza. Aha. Na submit. Kwa hiyo hapo itatia tiki na kuja pia kwenye email, watatuma kodi kwenye email yangu. Kwa hiyo nitatakiwa niende kwenye email inbox. Kodi Gmail hii hapa. Fungue ifunguke. Kwa hiyo hizi unafanya ili kuweza kuconfirm. Utaona kuna code washatuma huku. Na anachelewesha. Email ishafunguka hapa, natakiwa ni copy hii code. Nakuja na copy hii code hapo faster. Nikitoka hapa naenda na paste pale. Nakandamiza hapo, hiyo hapo na paste, alafu nabofya submit. Kwa hiyo hapo tayari utaona inakubali. View history. Kwa hiyo hapo sasa wanafanya processing ya hizo USDT ziweze kwenda withdraw history.
Kwa hiyo hapo ikishaandika completed tu utakuwa tayari imeshaingia kwenye kule kwenye Bybit, utaenda kuiona kwenye Bybit yako ngoma imetokea. Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyokuwa tunaweza ku deposit na ku withdraw, na pia kuna baadhi ya watu hawajui hizi process zinavyokuwa. Kwa hiyo ndio maana nimeona ngoja niandae video, kwa sababu nilikuwa na deposit, nilikuwa nataka nifanye mwenyewe, lakini nikasema ngoja niwaonyeshe watu kwanza jinsi ya kudeposit, kwa sababu mwingine mtu anakuwa hata hajui, labda anataka ahamishe USDT kutoka Binance kupeleka Bybit au kupeleka kwenye exchange nyingine au kwenye wallet nyingine, lakini mtu anakuwa hajui jinsi gani ya kuweza kufanya. Umeona? Ehe, umeona hapa message nimeshapokea message hapa USDT you have successful withdraw. Umeona message ya Binance hiyo, wananiambia tayari nime withdraw successful. Ngoja tuone hapo itaandika completed. Hapo umeona processing completed, maana yake tayari, maana yake hiyo ukishaona completed tayari, basi ukija kwenye Bybit yako utaweza kuona ngoma imeingia. Ngoja tuangalie. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuweza ku withdraw na ku deposit. Una withdraw, nime withdraw kutoka Binance, nime deposit kuja kwenye Bybit. Kwa maana yake tayari ngoma iko ndani ya Bybit. Ngoja tu ifunguke Bybit hapa niwaonyeshe. Hizo USDT tayari utaziona zipo kwenye funding. Hapa kwa hiyo nimesha deposit, waliniambia deposit confirmed, maana yake tayari kuna message ilikuja. Kwa hiyo nikija kwenye asset hapa utaweza kuona inasoma kiasi cha USDT ambacho nimekipokea kutoka kwenye Binance Exchange. Ngoja ifunguke hapo fast. Umeona zimefika hizo hapo, deposit successful au transfer. Umeona imeingia hiyo hapo, unaiona hapo. Funding wallet imekuja kiasi hicho hapo ambacho ni 5.8. Kwa hiyo tayari ngoma hii ambayo unaiona hapa tayari ipo hapa, unaiona imeshatokea. Kwa hivi ndio jinsi tunaweza kudeposit, ku withdraw na kudeposit kutoka kwenye exchange moja, kutoka kwenye exchange moja kwenda kwenye exchange nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia jioni njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.